Nimekuja kuangalia game na nimeona matokeo ya kwa kasi kama sababu tumeshuhudia mengi. Mimi nilikuwepo hapa uwanjani kabla ya game ya kuanza na kabla ya warm up ya wachezaji kuingia uwanjani. Nimeshuhudia mengi na nimejionea ambayo niliyashuhudia kabla ya kuingia hapa game kuanza, na ndio yaliyokuja kutokea.
Kipi kimekuvutia zaidi katika game ya leo?
Tuseme kwamba kwanza na support kwa Simba kuingia robo finali sababu tunakuwa tumeingiza timu mbili, lakini hii support yangu ni ya upande. Mimi siwezi kukata siku moja nikaiombea Simba mazuri. Nilitarajia hapa Jwaneng Galaxy watairudia yale ambayo waliyafanya kipindi kile. Sisi tulikuwa wa kwanza kupata furaha wakati msumari wa goli la tatu linaingia. Leo hii bahati mbaya wamekuja kupata mvua ya magoli, goli 6-0 wamepigwa hapa Benjamin Mkapa. Lakini kwa zile goli 6 kwa sisi ambao tumesoma Cuba tunajua zimepatikana vipi. Basi tulikuwepo uwanjani kabla ya game kuanza. Mimi nipo hapa uwanjani tangia saa 6 nikiwa naangalia matukio yote ambayo yanaelekea uwanjani. Kwa hiyo kwa Simba walivyojiandaa na wenyewe wanajua wamejiandaa upande gani, lakini sisi tumeangalia uwanjani tumeona mengi sana. Wamestahili kupata magoli ambayo yamepatikana nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja.
Wewe ukiwa kama mzalendo, mchezaji gani wa Simba ambaye amekuvutia sana leo?
Hamna sababu, siwezi kukwambia kwamba nikasema kwamba Simba eti kuna mchezaji wao ambao amenivutia wakati jinsi walivyopata magoli yao nafahamu.
Hamna.
Kwa hiyo nasema siwezi kumpa hongera mchezaji yoyote kwa sababu najua jinsi gani magari yamepatikana.
Umeniambia wewe ni mzalendo.
Nimekwambia nipo tangia saa 6 nikiwa niko uwanjani na nimeshuhudia mambo mengi yakifanyika uwanjani kabla ya game kuanza. Kwa hiyo mimi nasema tu ndicho kilichotokea.
Kwa hiyo Bwana Gabriel, unaweza kusema kwamba nusu fainali timu yote ikija kwako unaitoa dosi.
Yanga Afrika, nadhani hapa ndipo tunapokuwa tunaika njia panda. Tumeingia wote robo finali na nani ataonekana kuwa bora, na mimi nakwambia tu kuna mmoja anaenda na anajulikana, kuna mmoja anabaki. Hapa ndipo tunapoachana sisi. Umeelewa? Aliyoshinda kwa upepo ndio ataendelea kubaki hapa kwenye nafasi yake, na walioshinda kwa uwezo ndio watakaotoboa kuelekea mbele. Na Yanga Afrika naiona ikielekea mbele. Chama ni mchezaji tu kama wachezaji wengine ambao wameshinda kina Lazarus Chasambi, ni ndio level ya kina Chama.
Kwa hiyo
Nimekuambia kwamba wamepata ushindi wa goli 6. Mimi nipo uwanjani tangia saa 6 saa 5. Najua jinsi gani wamepata magoli. Na ndio maana kwa sitaki kuongea sana sababu najua jinsi gani Simba wamepata magoli. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba huyo mchezaji ambao unamzungumzia ni mchezaji kama wengine tu wa kawaida, ila robo finali ndipo tunapoachana. Yaani level za timu tunaachana kwenye robo finali. Kuna mmoja ataendelea kubaki hapa ambapo amezoea miaka yote na kuna mmoja atapasua kwenda nusu finali.
Umeniambia kwamba Simba goli 6 zimepatikana kwa kupuliza. Kwa hiyo nyie goli 4 pia mlipuliza mkapata ushindi.
Timu bora kwa sasa. Na nyewe waandishi wa habari hahitaji kuhoji sana, nyinyi mnaelewa kwamba Yanga ni timu bora kwa sasa. Na hapa ndipo tutapokuja kutofautisha timu nyingine na timu nyingine. Tutaachana hapa robo finali, kuna mmoja atabaki, kuna mmoja ataenda. Kwa hiyo nikwambie kwamba kuna mmoja anabakia, mmoja ataenda.
Bigi yuko hapa, mwenzangu kaniambia kwamba ushindi wa goli 6 ni kwa hivi. Nimemuuliza kwamba na wao walipita hivyo, je, inakuwaje?
Mimi napenda niwaambie kitu kimoja, si ndio wakali wa hizi kazi.
Au sio?
Ya wenyewe wamejifunza kupitia sisi. Afu wao juzi wameshinda bao 4, afu wakawapokea wale Jwaneng Galaxy, wakawatia Kigamboni, wamewapa malezi yote. Jana wao wamefungwa, afu tukawaambia leo tuambie kwamba sisi ndio wakali wa hizi kazi. Tumempiga bao 6, alikuwa anampiga 7 kama Oloya yule.
Kuna mtu amezimia leo?
Tuzimie, sio sisi sio wageni wa haya mambo. Yule Ally Kamwe siku kama Yanga yao ikienda nusu mnamzika.
Kweli kabisa, ndio.
Na sio hali tupangie mpaka injinia atazikwa. Lakini kama leo ningemuona Ahmed Ally kazimia kwa robo hii kazi, sisi tungemfukuza mashabiki.
Kweli.
Sisi sio wageni wa hizi kazi. Si robo finali kwetu sio shida zetu mzee. Hata kama ingekuwa leo anatakiwa huyu Jwaneng apige goli 8, alikuwa anapigwa hata goli 9.
Nusu fainali unaona unatoboa kabisa.
Sio nataka kombe mzee. Nusu nataka hao watoto wadogo.
Robo finali katika draw kuna lolote linaweza katokea. Vipi wakutana na mtani wako?
Na ni mtani siwezi kukutana naye, mtani mshindi wa pili, mimi nafasi ya pili.
Na ikitokea katika hatua za mbele.
Okay. Mimi namtaka hata kesho. Ile mechi ya goli 5 ile kama ajali tu. Afu mimi nimwambie kwamba yule akija hata kesho sisi tunamtaka. Lakini tuambie sisi leo Simba tumeingia robo finali, wao wenyewe hawakuamini kwamba Simba itaenda. Ya, lakini leo mnyama yuko quarter final. Kwa hiyo sisi tuambie kitu kimoja, waige kupita sisi. Sisi tunampiga mtu bao 6, wenyewe waliamini labda sisi leo tutafungwa au tutatoa sare. Lakini sisi tunapokuwa na jambo letu hakuna kutuzuia. Watoto wadogo tu kwenye mashindano haya.
Kwamba kitu gani ambacho kimekuvutia leo katika mchezo wa leo? Kitu gani ambacho kimekuvutia?
Oya, dakika zote 90, na mimi nataka nitoe angalizo moja.
Kumfananisha Clatous Chota Chama mambo ya Lusaka na wapaka blichi au na vitu vya kipuuzi ni kuikosea mpira. Lakini mimi napenda nitoe kitu kimoja. Sisi ni mashabiki wa mpira. Mimi ni Simba, huyu ni Yanga. Mimi na huyu nikienda Keko, sisi ni familia. Lakini hawa akili hawana, wamemtengeneza mshabiki mwenzao wa Yanga, wanamwita Mchome, eti hatusanifu sisi. Sisi ni Simba. Tunawaambia kama Mchome anataka kuisanifu Simba, avae jezi ya Yanga, tumjue kwamba ni Yanga. Kitendo cha kuvaa jezi yetu sisi ya Simba na kuanza kututukana sisi ni kuharibu utani wa jadi. Itakuja siku watashindwa kuzuia mafuriko ya ajali.
Oa yule ati Mchome ni VAR yule.
Simuelewa vizuri. Wanamsema eti sijui Mchome Yanga, lakini niwaambie tu yule Mchome ni Yanga, sio Simba. Haya ndo wanafeli. Sisi wana Simba hatuna time naye, lakini naamini wana Simba sisi ushabiki una viwango. Mimi napenda hivi, mwenzangu anapenda hivi. Siku Mchome kikimkuta kitu asije kuwalaumu watu. Huu ni mpira, afu mpira sio uadui. Lakini huyo Mchome si mama Mchome anatengeneza uadui. Wamwambie wanamponza, kuna siku kitamkuta kitu. Mimi ni shabiki, siwezi kumdhuru Mchome, namuona Mchome ni chizi tu. Lakini niwaambie Simba leo tumeshinda bao 6 na
Kushinda bao 6 na maana gani kwenu?
Yule ni VAR.
tumeonyesha kwamba Simba ni klabu kubwa Tanzania na sio timu ya kukompea na timu yoyote hapa Tanzania. Wao walishinda goli 4 kwa wale Waarabu chumvi. Mimi naita Waarabu chumvi, wala sio Waarabu. Piga Wydad, piga Ahali, unampiga yule Belouizdad, unasema eti wewe umempiga Mwarabu. Yule Mwarabu chumvi tu hajawahi kufika hata robo finali ya klabu bingwa Afrika. Sisi tumempiga Al Ahly, tumempiga Wydad, tumempiga Saoura, leo tumempiga Jwaneng goli 6.
Mechi iliyopita mliona matokeo yake baina ya nyinyi ambao mmecheza nao. Sasa hivi kipi ambacho kimebadilika ambacho mmefanya mpaka mpata magoli 6?
Yeah. Huyu ni Benchika mzee. Huyu ni Benchika, ni kocha bora wa vilabu Afrika.
Kitu gani ambacho kimewafanya mshindwe kupata goli 6 mechi ambayo iliyopita?
Na ndio maana nimekwambia vipi, tulikwenda kule Botswana, ikiwezekana tushinde au tusuluhu. Tukasuluhu, tumerudi hapa tumemfunga tunavyotaka. Kwa hiyo nikwambia hii ni Simba, na Simba usifananishe na vilabu vya kipuuzi Tanzania babu. Mchome shangingi kama mashangingi wengine.
Yes.
Anazungumza Bigi yana ukweli kiasi gani?
Kwanza nimsawishe ndugu yangu, ni shabiki wa mpira namfahamu, ila anaweza akawa anaongea vitu ambavyo havifahamu. Yaani Botswana ambayo wanatokea hawa Jwaneng Galaxy ni ligi ya pili ya mwisho kwa ubora duniani. Yaani taifa la Botswana ni taifa la mwisho la pili kwa mambo ya mpira duniani. Kwa hiyo nimwambie tu kwamba sisi tumempiga RS Belouizdad. Nadhani wengi mnatambua hapa taifa ambalo linatokea Belouizdad liko nafasi ya ngapi kwa ubora kwenye mpira, na huwezi kucompete na taifa kama la Botswana. Botswana ni taifa la pili la mwisho kwa mpira duniani. Sasa sijui ananiambia vipi. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba ameshinda hizo goli ambazo ameshinda hapa, na ndio maana kwanza nilirudia nikakwambia kwamba nipo tangia saa 6 nikiangalia yepi anaendelea hapa uwanjani. Magoli ambayo ameshinda, sisi tunajua ameshindia upande gani, lakini nilishakuwa tunakuja kuweka njia panda. Hii ni robo finali ambayo wanacheza hawa ni mara ya 5 sijui ya 4. Hapa ndipo tunapokuja kuweka njia panda. Kuna mmoja atabaki pale alipozoea, ila kuna mmoja ambaye anakuwa na wachezaji bora atavuka kuelekea hatua inayofuata. Na
Nadhani kwamba watu wanaweka sana kuhusiana na Chama pamoja na Pacome. Wewe unaizungumziaje? Unadhani kwamba Pacome ni zaidi ya Chama au Chama ni zaidi ya Pacome?
Ni mbingu ardhi, sababu tunaangalia mchezaji ambaye anagombaniwa kwa sasa kwenye bara hili la Afrika. Unapomzungumzia Pacome, baadhi ya timu kubwa Afrika zinamhitaji timu mbalimbali na tushapokea ofa nyingi sana. Sasa tukirudi upande wa pili, Chama anahitajika na EF ambayo iko Mbarali. Kwa hiyo siwezi kukuambia kwamba ukamfananisha Pacome na Chama. Chama kwa sasa hivi anahitajika na EF pamoja na Mwadui FC ambayo anashiriki ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Jehova Jire TV, we shine together.